Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi wa qala udkhulu misra insha Allahu aminin. Na wakati walipoingia kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, Yusuf aliwakumbatia wazazi wake, akawahifadhi wazazi wake na akawaweka katika mahali patukufu kabisa, akawaambia ingieni katika nchi ya Misri insha Allah, hali ya kuwa ni wenye amani. Warafaa abawaihi ala al-arsh, akamweka baba yake katika, akamnyanyua akamweka baba yake au baba yake na mama yake kwenye kiti cha enzi. Wa kharru lahu sujadan, kiti cha ufalme kile, na wao wakaporomoka kwa ajili yake yeye hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Waqal, na akasema Nabiullahi Yusuf, ya abat, ewe baba yangu, hadha ta'wilu ru'yai, hii ndiyo tafsiri ya ndoto yangu, min qablu, ile niliyoota kabla ya hapo, qad ja'alaha rabbi haqqan, ndoto hii ameifanya Mola wangu, ameithibitisha kuwa ni ndoto ya haki. Wa qad ahsana bi, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika amenifanyia ihsan, amenitendea wema mimi. Kwa lipi? Idh akhrajani min as-sijni, pale aliponitoa gerezani. Wajaa bikum min al-badwi, na akawaleta nyinyi kutoka huko katika majangwa ya Filistini. Wajaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kuwa amechochea shetani baina yangu mimi na baina ya ndugu zangu, kupafanyika uadui baina yetu. Inna rabbi latifun lima yasha, hakika Allah ni mjuzi wa habari za ndani kabisa kwa kile anachokitaka. Innahu huwal alimul hakim. Kwa hiyo huu ni uthibitisho wa Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam kuwa ametokea katika majango ya Filistini akahamia katika nchi ya Misri. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipoitaja aya hii wajaa bikum min al-badi, alipotaja kipengele hiki akasema ay min al-badiya, amewatoa wametoka huko kwenye badia huko majangwani. Waqala Ibn Jurayj wa ghayruhu wa kanu ahla badiyatin wa mashiyah, hawa watu wa Nabiullahi Yaqub na watu wake walikuwa ni watu wa majangwani na ni watu wa mifugo. Kwa hiyo walitoka huko na familia yao, wanasema takriban watu 70 hivi, Nabiullahi Yaqub na watu wake, watoto wake wa kiume 12, wakina Shamun, kina Roben, kina Yahudha, kina Lawi na wengineo katika watoto wake, Binyamin ambaye ni ndugu yake Yusuf, baba mmoja mama mmoja, na watoto wake wengine na wajukuu zake na familia yake na khadamu wake, takriban watu 70 wakaingia katika nchi ya Misri, wakakaa walipokaa kwa muda wote huo, na hali ya kuwa wao ni watu waumini na walijitenga katika ardhi yao, wakakaa kwa salama na amani katika nchi ya Misri mpaka walipoachana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vizazi vilivyofuatia vilivyoiacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaingia katika kufuru na maasi. Allah subhanahu wa ta'ala akawasaliti juu yao mafaraina wal mafarao ambao ni watawala wa Kimisri, walisalitiwa juu yao, wakawa wanawaadhibu watu hawa adhabu kali. Banu Israila, watoto wa Israili. Israili ni Yaqub alayhi salatu wassalam, nabiyullah ibnu nabiyillah ibni Khalil Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam. Israili, kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Kullu at-ta'am, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israili isipokuwa kile alichokiharamisha Israili, yani Yaqub alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa mujmal wa tarikhi unavyoonyesha na Qur'an inavyotuambia kwamba huyu Israili na wanawe walihamia katika nchi ya Misri baada ya matukio yale yaliyotokea katika yaliyotajwa kwenye Qur'an katika surati Yusuf, na Yusuf kuuzwa katika nchi ya Misri na kukaa huko kwa muda na mambo mbalimbali yaliyopita hapo, mpaka ikafikia wakati ikawa Yusuf katika nchi ya Misri alayhi salatu wassalam. Katika nchi ile ya Misri Yusuf akawa ni bwana mkubwa, na akahamisha familia yake akiwemo baba yake na mama yake na ndugu zake, akaihamishia katika nchi ya Misri. Wakaishi pale Misri kwa muda mrefu.
Na hakuna mtume mwingine aliyetumilizwa kwa watu wa katika Bani Israili baada ya Yusuf alayhi salatu wassalam mpaka alipokuja Musa alayhi salatu wassalam. Kwenye kipindi chote hiki walikuwa katika hali ya imani na hali ya taqwa na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walipobadilika tu, walipombadilikia Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye akawabadilishia mambo, kwa sababu inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, hakika Allah hatabadilisha neema zilizopo kwa watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yaliyomo kwenye nafsi zao, wambadilikie Allah. Hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo wana wa Israeli hawa walikaa kwa uzuri katika nchi ya Misri kwa heshima, walipobadilika wakaingia katika maasi, Allah akawasaliti na watu waovu. Akaja Firaun kama anavyosema Allah, inna firauna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Hakika Firaun alijikweza katika nchi ya Misri, akawafanya watu wake, watu wa Misri wako katika makundi makundi, akawagawa katika mapote mbalimbali ili aweze kuwatawala vizuri. Akalifanya duni, akalinyongesha kundi moja. Kundi hili ni kundi la Bani Israila. Ikawa yudhabihu abnaahum, anawachinja watoto wao wa kiume. Atakayezaliwa katika watoto wa kiume wa Bani Israili anawachinja, anawaua. Mwaka huu anawachinja, mwaka mwingine anawabakisha. Wayastahyi nisaahum, na anawabakisha hai watoto wao wa kike. Wanawake wawe wengi, wanaume wawe kidogo, ili waweze kuwatawala vizuri, kwa sababu yeye Firaun alikuwa ni katika watu waovu wenye kufanya ufisadi. Kisha Allah akasema, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard, na sisi tunataka kuwaneemesha wale ambao wamenyongeshwa, wamefanywa wanyonge katika nchi ile ya Misri. Wanaj'alahum a'imma, na tuwafanye kwamba wao ndio viongozi. Wanaj'alahum alwarithin, na tuwafanye kwamba wao ndio warithi wa mamlaka na utawala. Wanumakkina lahum fil ard, na ili tuwamakinishe wao katika nchi. Wanuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma, na ili tumuonyeshe Firauna na Haman na askari wao, minhum, miongoni katika wao, ma kanu yahdharun, yale waliokuwa wakiogopea, wakiyatahadhari. Hapa tunatoa ushahidi wa kwamba hawa watu walidhalilishwa, wakanyongeshwa, wakafanywa duni, kazi ngumu zote wakawa wanapewa wana wa Israeli, mambo yote matwevu wakawa wanafanyiwa wana wa Israeli kwa muda mrefu kabisa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipompeleka Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, ambaye anatokana na hao wana wa Israeli. Musa alayhi salatu wassalam ni mtume katika wana wa Israeli, lakini alileleka nyumbani kwa Firauni, kama aya zinavyoonyesha katika Suratul Qasas na nyinginezo, namna alivyolelewa Nabiullahi Musa nyumbani kwa Firaun, katika kasri ya Firaun. Lakini baadaye alitumwa kwenda kuwa ni mtume wa wana wa Israeli na awakomboe wana wa Israeli. Kwa hiyo akaamrishwa katika aliyoamrishwa awatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri awapeleke katika nchi ya Filistini, ardhi ya mababu zao. Hapo Palestine palikuwa pakiishi mataifa mbalimbali, kwa sababu si ardhi ndogo. Hawa walikuwa wakiishi katika majangwa, hawa walikuwa wakiishi mjini, hawa wakiishi upande wa magharibi, hawa upande wa mashariki. Kanaaniyun, Ashuriyun walikuwa wakiishi katika nchi ile. Kanaaniyun asili yao ni Waarabu, waliishi katika ardhi ile, na watu kutoka sehemu za Babil walikuwa wakikaa pale Filistini. Sasa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipowakuta jamaa zake katika hali hii, Allah anasema wa auhaina ila Musa an asri ibadi innakum muttaba'un. Kumbuka tulipopeleka wahi kwa Musa alayhi salatu wassalam ya kwamba uwatoe waja wangu, na hakika nyinyi ni wenye kufuatwa, mtafuatwa na Firaun, lakini watoe waja wangu katika wakati wa usiku, waondoke katika nchi ya Misri ili waepukane na madhila hayo. Anasema Allah, fa arsala Firaunu fil madaini hashirin, akapeleka ujumbe Firauni katika miji hali ya kuwa ni mwenye kukusanya jeshi.
Inna haulai la shirdhimatun qalilun, huku wakisema hakika hawa wana wa Israeli ni kikundi kidogo tu, tunaweza kukiangamiza tukakimaliza. Wa innahum lana laghaidhun, na hakika wao ni wenye kutuudhi sisi. Wa inna la jami'un hadhirun, na hakika sisi sote ni wenye kutahadhari, ni wenye kuogopea jambo hili. Kwa hiyo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kama inavyoeleza Qur'an, akawatoa wana wa Israeli katika wakati wa usiku ili wakimbie watoke. Lakini Firaun alipogundua hili akawafuata na jeshi lake kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, jeshi kubwa. Fa akhrajnahum, tukawatoa Firaun na watu wake, min jannati wa uyun, katika mabustani na chemchemi za maji, wa kunuzi, na hazina za mali, wa kunuzi wa maqamin karim, na hazina za mali na makazi yaliyokuwa matukufu kabisa. Tuliwatoa wakidhani kwamba watawakamata wale wawaue, alafu warudi katika makazi yao, lakini Allah akakupitisha yake awaangamize wote. Kadhalika wa awrathnaha bani Israil, basi kama hivyo tukawarithisha ardhi hiyo wana wa Israili. Faatba'uhum mushriqin, wakawafuata wao katika wakati wa kuchomoza jua. Falamma taraa aljam'an, falamma taraa aljam'an, na wakati yalipoonana makundi mawili, majeshi mawili, qala ashabu Musa inna lamudrakun, watu wa Musa walisema hakika sisi tushakamatwa sasa, jeshi linakuja la Firaun, hapa mbele yetu kuna bahari, tutakimbilia wapi? Tumekwisha sisi. Qala, akasema Musa, kalla, hapana, sivyo hivyo, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika yu pamoja na mimi Mola wangu ataniongoza katika njia. Fa auhaina ila Musa, tukapeleka wahi kwa Musa, anidrib bi'asaka al-bahr, kwamba ipige kwa fimbo yako, ipige bahari kwa fimbo yako. Fanfalaq, bahari ile ikapasuka. Fakana kullu firqin katawdi alazim, ikawa kila upande mmoja, kila njia, kila upande mmoja wa yale maji yaliyopasuka ikawa kama jabali kubwa. Maji yabadilika, yamekuwa magumu kama jabali, kama jiwe. Watu wakawa wanapita katikati ya bahari ile. Thumma asema wa azlafna thamma al-akharin, tukawaokoa tukawapitisha katika hiyo bahari kundi jingine. Wa anjaina Musa, tukamwokoa Musa, wa man ma'ahu ajma'in, na wale walio pamoja na Musa tukawaokoa wote. Thumma aghraqna al-akharin, kisha tukawaangamiza wale wengine, yani Firaun na watu wake, wakagharikishwa katika bahari ile. Walidhani kwamba ni mambo kimaskhara maskhara, uchawi uchawi, na wao wataweza kuvuka, lakini hawakuvuka. Allah akawaangamiza. Tukitaja historia ya Musa kwa tafsiri, maneno yatarefuka. Alhasil ya kusema kwamba wana wa Israeli wakavushwa katika bahari ile, wakaingia ng'ambo ya pili, na Firauna na jeshi lake likaangamizwa. Sasa angalia hawa wana wa Israeli walivyo, tabia zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-A'raf na sura nyinginezo, kama katika surati Yunus anasema wajawazna bibani Israila al-bahr, tuliwavusha wana wa Israeli katika ile bahari. Faatau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, wakawapitia watu ambao walikuwa wamekaa wanaabudu masanamu yao, tayari washavushwa, Mola wao amewaokoa, wamevuka kwenye bahari ile, wamesalimika na mikono ya dhalim Firaun, wamevuka ng'ambo ya pili. Wamefika upande wa pili, wamewakuta watu wanafanya ibada ya mizimu, wanaabudu masanamu, wamekaa wakiabudu masanamu. Sasa sikiliza, wanasema qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ewe Musa, na sisi tutengenezee muabudiwa Mungu kama wenzetu walivyokuwa wana miungu. Tutengenezee sisi Mungu wa kuabudu, angalia ibada zao wale wanaabudu vizuri, na sisi tuwe na Mungu. Qala innakum qaumun tajhalun, sema nyinyi ni watu wajinga sana. Kwani huyu aliwavusha hapa sasa hivi ni nani kama si Mungu wenu? Mwataka Mungu gani nyinyi wana wa Israeli?